Mheshimiwa Naibu Waziri, mfano mzuri kwenye zao la parachichi pale Rungwe. Ninaye mkuu wangu wa wilaya hapa Mheshimiwa Aniu. Mtaka pale Njombe aliweka bei elekezi 1700, marufuku kununua bila 1700 zao la parachichi. Naweka kama mfano. Sisi hatukuweka, tukaacha wadau waingie waje wanunue. Walinunua kwa shilingi 600. Sasa juzi Mheshimiwa mkuu wa wilaya akaitisha kikao, tukaweka bei elekezi. Kwa hiyo maana wao walikimbia Njombe wakakimbilia Rungwe. Na ukweli Mheshimiwa Naibu Waziri, mtasikia malalamiko mengi sana. Wamekuja madalali, wamenunua maparachichi ya watu, wameyachukua na saizi haieleweki walikotokomea. Kwa hiyo wananchi wamekopwa, afu watu wamekimbia. Matokeo yake sasa hivi tunakuja tunapata shida sasa kuwatafuta wale ambao wamechukua maparachichi ya wananchi na kuondoka nayo. Ndio sawa na ile vanila sasa. Maana itafika mahala watu watakuwa wamekopwa, mazao yamechukuliwa, alafu wameenda kusikojulikana. Ndio maana nasema tukiwa na miongozo kwenye haya mazao, hata hasa horticulture, itatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaondoa migogoro kwa wananchi na wananchi wanakuwa na bei nzuri zaidi.
Parachichi ilikosa mwongozo, na kama mtaona kipindi fulani Mheshimiwa Waziri alikuwa Njombe pale, aliwakamata baadhi ya watu walivuna kabla ya muda, ambayo ukiipeleka nje ya mipaka ya Tanzania na ikionekana imetoka Tanzania, automatically mnajaribia soko. Kwa tumetengeneza mwongozo kwenye parachichi ambao pia inahusisha ndani yake crop calendar, jambo muhimu sana. Na mwongozo huu umeanza kutusaidia hivi sasa. Na kutokana na hilo imepelekea katika zao la parachichi hivi sasa tumekwisha kupata masoko ya uhakika nje ya mipaka ya Tanzania. Tuna soko la parachichi Afrika ya Kusini, tuna soko la parachichi Hispania, tuna soko la parachichi China, Marekani. Tunamalizia hatua za mwisho za phytosanitary na baadaye na kwenyewe pia tutapata soko la uhakika. Lakini mamlaka ya afya ya mimea ya India tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2021 walitupatia kibali rasmi cha kuanza kupeleka parachichi yetu India. Kwa hiyo ukiangalia baada ya kutengeneza mwongozo na kuja na utaratibu mzuri, hivi sasa masoko yanafunguka. Tunapata masoko ya uhakika sasa.